ZaidiyanusuOJ, you welcome back. Karibu katika Let's Talk Show ambayo unapata kupitia ZaidiyanusuOJ YouTube channel kila wiki. Unachotakiwa kufanya ni kumake sure umesubscribe na kuturn on notification bell ili kuwa wa kwanza kabisa kuhabarika na mastori ambayo tuwapiga kila siku katika studio zetu za ZaidiyanusuOJ. I'm in the building hapa na mtu makini sana kutoka 254, mwanangu fulani hivi eh. Atakwenda kushare na sisi vile vitu ambavyo amepitia na atatuelezea story yake from where he was mpaka hapa ambapo amefikia. So welcome sana brother. Sio?
Shwari.
Karibu sana bana.
Poa kabisa.
Labda si tunaanzaga na intro kama mimi nilivyojipiga intro, na labda utaelezea shikaji wewe ni nani na unafanya nini, alafu tukae sawa.
Yo. I'm Zubair BabbilonByser aka Sompa Moko, lakini siku hizi anajua kama Simba. Majina yangu ya kuzaliwa naitwa Zubair Idi. Nilizaliwa Mombasa, wakati huo Kisauni Maweni kidogo basi, wakati huo ni Kisauni constituency, hiyo Mgani iko Nyali ya. Sasa huyo ndo mimi.
Karibu sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo sisi kama mayouth tunapitia mpaka tufikie pale ambapo tumefikia. Wewe na mimi ni mmoja kati ya mayouth ambao wamepitia struggles kibao mpaka hapo ambapo umefikia, lazima kutakuwa na story nyuma yake. So labda ushare na sisi kile kitu ambacho ulipitia mpaka ukafika hapo ambapo umefikia.
Historia ndefu na vitu vya kupitia, nipitia changamoto nyingi katika ukuaji wangu, kwa sababu kabla hata sija kuelezea changamoto, wajua mimi nimelelewa na single parent, ushaona mzee wangu passed away long time ago and unfortunately he died while he was in Tanzania.
Yeah, pole sana.
So yani mpaka sasa hivi kufikia hapa ni 20 years since amededi, yeah.
Yeah, sure.
Alafu bahati mbaya na ama nzuri hatujawahi ona kaburi lake.
Pole sana.
Yeah. So nililelewa tuna single parent at that time, nilikuwa tukiishi Mtwapa kwa grand ya babu yangu na nyanya yangu na mathangu after mdingi kupita.
Yeah.
Mother alikuwa busy kupitia na kazi zao bwana, unajua mwanamke hangaike ili tupate maisha bora. Sasa most of the time kwa tukispend na grand, yani katika ukuaji kuanzia kusoma elimu ya chekechea Mtomondoni primary school, ya wakati tukianza kwenda kutembea ile unakwenda chuo yani hujui hata viatu ni nini.
Yeah. Sure kabisa. Kabisa kabisa.
Yani sawa, unakwenda hujui viatu ni wakati huo bana ni rural bana, achana na sasa hivi. Unaenda chuo hujui viatu ni nini yani, alafu hujapata ni ile time ya kukaa unaambiwa hiki ni hiki, hiki ni hiki, yani unakuwa tu mwenyewe ukijionea. Sawa.
Labda nikukatizia tu, kuna vitu vingi ambavyo watu labda hawajui na wanakuona tu kwa sababu vile wewe wanakuona saizi wanaona kama ilikuwa tu shot moja then uka break through, kwa sababu kuna vitu vingi mimi naaminia ulipitia mpaka ukafika hapo ambapo umefikia. Saizi wewe ni mtu mwingine ambao watu wanakuangalia na jicho lingine tofauti kabisa kulingana na ukiregesha nyuma miaka kama 3, 4, 5 since hizo siku za nyuma. So labda uambie kitu gani ambacho kilikupelekea mpaka ukafika hapo ambapo umefikia. Yaani ni zile struggles ambazo umepitia mpaka ukafika hapo ambapo umefikia.
Unajua ni kuangalia tu background yangu, yani pale mimi nimetoka, alafu na maisha yale tumeishi na nini nataka, kwa sababu katika ukuaji unajua tunakuwa teenagers, alafu challenges nyingi, ushaona.
Yeah.
Sisi tulikaa na watu kwa tukikaa nao tukicheza nao, inalillahi sasa ni marehemu, ushaona, washapita ya.
Kweli kweli.
Kitu ambacho mimi nasema kiliniokoa sana ni mpira. Kwa ninapenda sana mpira, mpira kwa ni kila kitu yani. Ukiongelea kuhusu mpira yani dawa, yani nilikuwa napenda mpira. Sasa ile most of the time ukienda ground bana, ukirudi home umechoka, huwezi kama maskani, na maskani ambayo nilikaa nao na wale watu ambao tumekuwa nao yani.
Yeah.